Mara kadhaa kumedaiwa kutokea matukio ya vifo katika wilaya ya Manyoni, hususan kata ya Manyoni mjini, hali ambayo imekuwa ikileta sintofahamu kwa wakazi wa wilaya hiyo. Hali hii inalisukuma jeshi la polisi kitengo cha polisi jamii kuzungumza na wananchi ili kusikiliza kero zao kuhusu mwenendo wa mahusiano baina ya polisi na wananchi kama wanavyosema.
Sisi Manyoni, watu ndugu zetu, kaka zetu, mama zetu wameuawa sana Manyoni, na sisi wananchi wa Manyoni hatujawahi kusikia kwamba hawa ndugu zetu wanaouawa waliokamatwa ni wakina nani na kesi iko wapi.
Lakini kwa naonekana hapa Manyoni ni kero kubwa, watu wanauawa, lakini hakuna kinachoendelea na wizi ni mkubwa. Sasa ndugu yangu, wewe umesema kwamba umejitambulisha ni afisa jamii wa mkoa, ni mtu mkubwa sana. Sasa naomba labda swala la mauaji imekuwa ni kero kubwa, haijulikani hao watu wanatoka mbinguni au ni watu kama mimi.
Simon Mapunda ni diwani wa kata ya Manyoni, anazungumza kuhusu kutunza taarifa za raia wema wanaojitokeza kuwafichua wahalifu.
Wananchi wana hamu ya kuwa na ushirikiano na polisi kwa hali ya juu sana, kwa sababu hawapendi uhalifu, hawaishi kwa amani. Thibitishia wananchi kwamba taarifa zao zitafika sehemu sahihi na hawataumbuka, kwa sababu wengine mpaka wanaumbuka kwamba Mapunda ndiye alileta taarifa hapa jana.
Ili kukomesha matukio hayo, mwananchi ni nguzo muhimu katika kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pindi wanapoona dalili za uhalifu. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ACP Musa Mwakasula ni afisa anayeshughulika na polisi jamii mkoa wa Singida. Hapa anatoa rai kwa wananchi kushirikiana na jeshi hilo.
Wahalifu hawa tulio nao hawatoki mbali. Uongo kweli? Wahalifu wengi wanatoka hapa. Kama wanatoka mbali, na maana kwamba wanakuja wanashirikiana na wahalifu walioko maeneo ya kwetu hapa. Kwa hiyo niwaombe wananchi katika masuala haya. Kwanza, naamini kabisa hawa wanaohusika katika mauaji haya wako ndani ya jamii zetu, na katika hiyo jamii kuna baadhi ya watu, si wote, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanajua, lakini wamekaa nayo bila kutoa taarifa kwa viongozi wa serikali ama kwa jeshi la polisi moja kwa moja.
Kutoka hapa wilayani Manyoni mkoani Singida, mimi ni Mika Ramadhani, EATV.